Vipo vitu ambavyo Mungu anatamani umiliki. Vipo vitu ambavyo Mungu anatamani upokee. Viko vitu ambavyo Mungu anatamani uchukue kutoka kwake. Lakini lazima upite kwenye hizi process tatu ili yeye aweze kukumilikisha kile ambacho anataka kukumilikisha. Namba moja, unatakiwa uruhusu fahamu zako kufunguliwa ili uweze kumiliki. Ili uweze kumiliki, ili uweze kupitia baraka, ni lazima ukubali kufunguliwa kwenye eneo moja kubwa, eneo la ufahamu wako. Lazima mruhusu Bwana aifungue fahamu zako. Biblia yangu inasema wote tuna nia sawa sawa na nia iliyopo katika Kristo. Biblia ya Kiingereza inasema wote tuna akili sawa sawa na akili za Yesu Kristo. Waze kama vile Mungu anavyowaza, waze kama Yesu anavyowaza. Ufunguliwe katika akili zako, usiwaze kama unavyoona wewe. Kuna baadhi ya vitu ukiwaza na ukavitazama katika ufahamu wako ni vigumu, hauwezi kutenda wala kufanikiwa. Nikija nikakwambia ufahamu wako, nikiuambia unaweza ukaponya ukimwi, ufahamu utakataa, kwa sababu ni vitu ambavyo unahisi haviwezekani. Lakini Biblia yangu inakuambia uwaze sawa sawa na anavyowaza Kristo. Wala lazima uruhusu fahamu zako zifunguliwe na uwaze sawa sawa na Kristo, ndipo ambapo utaweza kumiliki miliki zako. Lazima ukubali baadhi ya vitu ambavyo Kristo Yesu anasema. Lazima ukubali kuwa magonjwa ni kitu ambacho sio Kristo Yesu anasema. Lazima ukubali kuwa umasikini sio kitu ambacho Kristo Yesu anataka. Lazima ukubali kuwa unaweza ukamiliki baadhi ya vitu ambavyo kwa nguvu zako huwezi, lakini kwa nguvu za Kristo unaweza. Lazima ukumbuke fahamu kwanza, kwa sababu eneo la kwanza ambalo shetani analikamata kwa mwanadamu ni fahamu. Uwaze kinyume, na ukiwaza kinyume na ukiwaza tofauti na Mungu, ujue Mungu hawezi akakupa kile kitu.